Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Vedaska Henrik. Mimi ni mshirika wa hapa Vuka Yordan. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo mengi sana kupitia hii madhabahu.
Ndio.
Watoto wangu walipewa sumu wakati nikiwa nimeokoka okoka, lakini Mungu aliwaponya. Walipewa sumu kwa njia ya giza, Mungu aliwaponya. Na lingine, mtoto wangu Evelyn na yeye aliumwa, nilivyompeleka hospitali wakasema ana nyama za pua. Ilikuwa kila wakati akisumbuliwa nampeleka, wakaniuliza kwenu ni nani ambaye anao ugonjwa? Nikawaambia hapana mtu mwenye ugonjwa aina hii. Wakaniambia endapo ataendelea kuwa na hii hali tutakupeleka hospitali ya rufaa ambayo ni Mount Meru. Lakini namshukuru Mungu nilipoendelea kuhudhuria, nilikuwa natoka naye mbele, namshukuru Mungu ile hali imeisha, maana alikuwa anakoroma vibaya usiku hata mchana akilala. Ninayo kila sababu leo ya kumshukuru Mungu.
Hizo nyama zikaisha
Zimeisha bila mimi kujua zimeishaje, nimekuta tu bila kujua, nimekuta mtoto anakoroma tu vizuri, hata sauti yake ikawa imekaa vizuri.
bila kujua zimeishaje. Oh. Oh.
Kweli leo ninamshukuru.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh.
Na jambo lingine ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu aliyesema na mtumishi wake juu ya semina laana. Mimi nilikuwa nikitoka kanisani kila Jumapili, nikifika nyumbani na watoto wangu tunalia vichwa vinauma, vichwa vinauma kila wakati. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli toka ile semina ambao Mungu alipitia mtumishi wake, mimi namshukuru Mungu nikirudi nyumbani kichwa hakiumi tena.
Amen.
Lingine la mwisho, namshukuru Mungu, nasema asante kwa Mungu, mema mengi amenitendea. Ninamshukuru Mungu amemleta mume wangu Henrik kwenye madhabahu hii. Ninajua ni Mungu
Mume wako amekuja kanisani?
amekuja na hata sasa yupo hapa, yuko hapa hapa.
Hata sasa yuko hapa. Hebu muite mume wako.
Father njoo.
Basi, Father njoo. Haleluya. Bwana, haleluya. Huyu ndio mume wako.
Huyu ni mume wangu Henrik.
Nakufahamu vizuri. Ulikuwaga kabishi, kuja kanisani hauji. Sasa umekuja ndugu yangu. Hongera sana.
Asante sana.
Yaani amepambanaga na mama askofu kila wakikutana. Alafu bwana hana maneno mengi, anasema nitakuja tu. Niombeeni tu. Sasa umeamua kuokoka
Nimeamua kabisa.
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 Wamama wale ambao waume zao hawajafika kanisani bado wako huko, wapende kama peremende, Mungu atawaleta wote. Unaona mama anavyojisikia, anasema namshukuru Mungu amemleta mume wangu nyumbani mwa Mungu. Si ni jambo la baraka?
Amina, amina.
Mimi nakukaribisha, karibu sana na familia yako, tumtumikie Mungu pamoja. Mungu akubariki sana. Mama asante, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Mnaweza mkarudi. Ndugu yangu asante sana. Umenisumbua sumbua lakini leo umeokoka. Ah, twende zetu bwana. Wewe bwana, wewe. Mpe Yesu makofi kabisa. Ni baraka sana. Wamama wanapitaga kipindi kigumu. Wanaambia, mmoja alikuwa anaambiwa nitakuoza huko huko kwa Sumbe. Mguu na njia kwa Sumbe. Anamgonga gonga na maneno ili mama anasema baba, nimetukana mengine sikuamini. Nikamwambia nini? Anambia wewe acha, hao wanaofanya hivyo watakuja. Leo wengine ni wazee wa kanisa wako hapa.